Unapokuwa unafanya kazi, hakikisha utimize nadhiri zako. Kitabu cha Mhubiri 5:5-6. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba hakukusudia, ukukusudia. Na kwa nini Mungu akasirishwe na maneno yako na kuiharibu kazi ya mikono yako? Nini kitakachoharibu kazi ya mikono pale? Kutokuiondoa nadhiri yako. So kuna watu wengi mnafanya kazi, mnafanya kazi, jiulize na wafundishe, hizi ndo kanuni za maisha. Naomba mzizingatie. Sio swala kwamba niwekee mkono, niwekee mkono. Sawa, tumeona maombi tu hayatoshi, tumekuja kitu kingine. Wewe tunayekuombea na unayefanya kazi kwa bidii, umeondoa nadhiri zako. Kwa maana Biblia inasema kama unaomba ni sawa, na kama unafanya kazi kwa bidii ni sawa, lakini kama uondoe nadhiri ni Mungu na wala sio shetani anaharibu kazi za mikono yako. Alafu Mungu anatuambia unapoiweka nadhiri alafu usiondoe. Neno kuiondoa maana yake kuitimiza. Maandiko yanasema kinachofuata sasa niki hapa, na kinafanywa na Mungu mwenyewe. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba ukukusudia. Kwa nini Mungu akasirishwe na maneno yako na kuharibu kazi ya mikono yako? Maneno haya ambayo Mungu anakasirishwa ni maneno yale ambayo uliahidi. Nitafanya hivi. Wengine wanasema Mungu ukinipa mtoto, huyu mtoto mimi Mungu, huyu Mungu mtoto nitakupa mtoto. Tunajifanya na wewe ni Ana. Sasa hivi mwanao yuko wapi? Hata akiwa likizo anaenda tuition kanisani hatumuoni. Kwa sababu kuna watu ambao you speak under circumstance, you speak under pressure, kwa sababu ya shida. Biblia inasema maneno hayo, rudisha mstari wa 5, usikoseshwe na maneno ambayo ukasema au niliongea kwa kupitiwa. Biblia inasema Mungu hana hicho kitu. Angalia, usikiache kinywa chako kukukosesha. Kukosesha mwili wako maana yake kutoa maneno ya nadhiri za uongo. Wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba hukukusudia. Kwani Mungu akasirishwe na maneno yako na kuharibu kazi ya mikono yako? Biblia inasema unapokuwa unatoa nadhiri huwa kuna malaika anaichukua. Umeona neno pale malaika? Tusome wote 1 2 3. Usiache wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba hukukusudia. Kwa ukiahidi, naahidi nitajenga kanisa, malaika anasimama anachukua yale pale. Alafu yale ndo yanahusika kukutandika, ndio maana una madeni, ndio maana utoboi. Wewe unadhani umemkomoa pastor, astoi. Malaika ndo anadili na wewe, sio pastor. So hii imekuwa shida sana makanisa mtu kuongea ovyo. Leo tukieta vitabu vya kanisa leo hapa, tukaviweka hapa. Tuangalie majina ya watu walioandika. Ile hela ingepatikana na kuambia tunaweza kuwa na bilioni 6 hapa. Biblia inasema ni bora usifanye, usiweke hiyo nadhiri. Wote mmenyamaza. Alafu anasema Mungu mwenyewe anajua. Biblia inasema hajui. Mungu mwenyewe anajua. Mungu anasema hivi, no, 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 usinisingizie. Na anasema usimkosee malaika kwa sababu malaika ataambiwa arudi kwako. Biblia inasema akirudi yule malaika anaharibu kazi za mikono yako. So tunaposema tunabariki mikono leo, hatuwezi kubariki mikono bila kukuambia ukweli kwamba mikono inaenda sambamba na kutimiza nadhiri zako. Kama ambavyo tumeona mikono kufanya kazi kunaenda sambamba na kuomba. Sasa hivi tunaona kufanya kazi kunaenda sambamba na kutimiza nadhiri zako. La sivyo tutakuombea kweli, utaona mambo yanakuja, utafanya kazi, utaona mambo yanakuja, lakini kwa kuwa nadhiri zako kuziondoa, kazi zako zinakufa, kazi yako inaisha, cheo kinakufa, wateja wanaondoka, mengine ampigwe na shetani. Na nawahakikishia sio shetani, kwa sababu tangu tunakuombea wewe shetani angekuwa ashakimbia. Kuna issue fulani ambayo sio shetani pale. So hii kitu ni mbaya, ndio inaharibu kazi zenu. Chunguza, chunguza, usiwe na roho ya Anania na Safira. Unaahidi, hey Mungu, wakamwahidi nani? Petro. Hii kitu inaua, hadi inauaga watu. Anania na Safira wameahidi mbele za Petro, tunaenda kuuza kiwanja bila kulazimisha. Tena kinachokera Mungu, hamna aliyekulazimisha. Nobody forced you. Kwa Anania na Safira wakamwambia Mungu, tunauza kiwanja, tunaenda kwa mtumishi wako Petro. Okay. Walipouza, Biblia inasema wakakaa kikao. Wakasema, tunampaje Petro hela yote? Wakachukua nusu wakaficha nyumbani. Wakachukua nyingine wakampelekea Petro. Petro anauliza kwa uzuri, hii ndo hela yote? Wakasema ndo hii. Biblia inasema wakafa mbele ya madhabahu. Nadhiri inaua. Nadhiri inaharibu kazi za mikono. Nadhiri inaharibu kazi, sio shetani. Sio shetani anayekuharibu. Mind you, it's not a devil. So hatuwezi kuja hapa mimi kama mwalimu wa neno la Mungu nikakwambia njoo leta mikono yako na kubariki. No, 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 no. Mikono yako unabarikiwaje? No, no, no. Sio hivyo tu. Nini kinaambatana na mikono yako? Nimekwambia namba 1 kinaambatana na maombi. Namba 2 mikono inaambatana nini? Na kutimiza nadhiri. Nadhiri haishii kwenye nini? Kwenye toba. Inaishia kwenye kuiondoa. Useme nimetubu. No, no, tubu ni stage 1. Stage 2 kaiondoe.
Mwambie Mungu kile nilichokiahidi na kitu. So usamehe juu juu, hakuna kitu kama hicho. Ndio maana kazi zako zimekamatwa. Nimewahi kuona watu wanakuja madhabahuni, madhabahu. Anazungumza namna hii. Kwenye mchango wa kanisa mimi nitatoa milioni 5. Alafu baadaye anakuja kuongea, nitatoa hela ya nini? Na aliongea mbele ya Mungu. Alafu sembusa asikufanyie vituko wewe mbele ya mwanadamu. Who are you? Nadhiri inawatandika watu ambao muda ukifika, muda wake maana yake nini? Maana yake kwenye nadhiri huwa kuna muda, au kwenye nadhiri huwa kuna tukio lililowekwa mbele. Mungu ukinipa cheo, Mungu hawezi kukupiga kabla cheo hakijaja. Haya, cheo kimekuja. Ukinipa hicho cheo, ule mshahara wa kwanza nitautoa kwa ajili ya wajane. Mungu anasubiri. Haya, mshahara wa kwanza umekwisha, Mungu hakufanyi chochote, anasubiri upokee mshahara wa pili. Kwa siku tangu umepokea mshahara wa pili, ule wa kwanza unageuka adhabu. Unashangaa ile kama ni mradi ambao uko unafanyia kwa sababu ulisema nitawapa wajane. Na unajua Mungu ni Mungu wa yatima na wajane. Ukishaongea wajane unamgusa sana Mungu. Ukishaongea yatima unamgusa sana Mungu. Mungu anasubiri mshahara wa kwanza ukapelekea wajane. Wakati mshahara wa kwanza upo, ujaja wa pili, Mungu ana shida na wewe. Anasubiri ile kitu expire. So ikisha expire, Mungu anakuja anasema okay, umechukua mshahara wa pili lakini ule wa kwanza hujawapa wajane. Biblia inasema anakuja anakutandika kwenye kazi za mikono yako. Ndio watu wanafukuzwaga ghafla, ndio watu wanashushwa vyeo, ndio watu ambao wana paralyze. Yaani Mungu anakufanya ile usifanye hiyo kazi tena kwa sababu anailaani hiyo kazi, kwa sababu kupitia hiyo kazi umemdanganya. Huwezi kumdanganya Mungu kupitia hiyo kazi afa akakuacha. Inua mkono japo umekaa kimya, kwa sababu ndio maisha yako. Kwa nguvu. Sema Baba, ninaomba neema. Mahali ambapo kwa kinywa changu nimetamka haraka. Sema kwa nguvu, nimetamka haraka. Pengine nilikuwa so excited nikatamka haraka. Pengine nilikuwa under pressure nikatamka haraka. Nilikuwa chini ya shinikizo nikatamka haraka. Pengine nimetamka haraka kwa sababu nilikuwa na maumivu, nikajikuta nimeongea haraka mbele ya uso wako. Na umeahidi ikiwa mimi sitimizi nadhiri utaharibu kazi za mikono yangu. Pengine mambo yangu yanayoharibika ni kwa sababu niliongea nadhiri, niliweka nadhiri na sikuziondoa. Ninaomba unirehemu. Na jambo la pili, unaomba upokee hiyo nadhiri kwa sababu nitaenda kuitoa. Sema amen.